Bana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na brother pa Dominic Salamba. Tunazungumza vile ambavyo tayari dirisha la usajili limefunguliwa na tetesi zinakuwa kwa ukubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii, kutagusa baadhi ya wachezaji, lakini pia vile ambavyo kuelekea msimu unaofuata, tukiona tayari ratiba inafahamika, ngao ya jamii ni mwezi ujao tu, kuna kipindi kifupi timu au vikosi vitapumzika kuelekea kufunguliwa kwa msimu unaofuata. Pointi ya msingi tuna discuss hapa mambo mengi, lakini pia una nafasi ya kuachia maoni yako. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. J&R Mtita Unisex Saloon wanatupa udhamini mkubwa, tukiwa tunazungumza hapa na brother Dominic Salamba. Brother, habari?
Mimi niko vizuri kabisa.
Kwa vizuri kabisa. Dirisha la usajili tayari limefunguliwa na tumeona TFF imeweka wazi, lakini kipindi ambacho usajili unafanyika mwezi mmoja na tunaona mwezi wa 8 tu hapo ngao jamii itachezwa. Kwako muda ambao upo unaozungumziaje hapa huu muda?
Muda kwangu sio muda rafiki. Sio muda rafiki na haina, sio healthy kwa maana ya mustakabali wa wachezaji kuanzia utimamu wao na kuweza kufanya maandalizi. Tunafahamu ligi ni mchakato, inaanza almost mwezi wa 8 mpaka mwakani mwezi wa 6, mwezi wa 7. Kwa unakuta all over the year mchezaji anakuwa ana struggle, anapambana akiwa na timu. Kwa hiyo wakati mwingine ligi inapokwisha ni vyema naye akapata muda wa kuweza kupumzika kidogo, at least siku wiki 2 au siku 10 akapumzika, tena timu ikaanza mazoezi taratibu ili kuweza kutafuta energy ya msimu unaokuja. Sasa kama panakuwa pana muda finyu, maana yake mwalimu hawezi akafanya kila kitu kwa wakati, lakini pia inakwenda kunyima muda kwa kutengeneza muunganiko kati ya wachezaji wa zamani na wale ambao wameweza kusajiliwa, lakini na mwalimu pia kuweza kujaribu mbinu mbalimbali. Just imagine ligi imeisha leo, nazungumzia tarehe 10, si ndio? Almost tarehe 12 ligi inaanza ya mwezi ujao, almost siku 32. Siku 32 ligi iliisha tarehe 4 kwa maana ya mwezi wa 7, ya mechi ya mwisho ya ngao. Haya, wachezaji hao watakuwa wamekaa siku ngapi kupumzika nyumbani? Timu zianze kujiandaa kutengeneza usajili, lakini pia kitaalamu at least timu inatakiwa ifanye pre-season, yani minimum kabisa ni 6 week mpaka 8 week. Sasa ukizungumza 6 week unazungumzia mwezi mmoja na nusu, maandalizi yanatoka wapi? Kwa hiyo utagundua kwamba inakuwa ni ratiba ambayo inafanya tukose kuona ile full preparation ya timu hasa kwenye pre-season. Kwa binafsi siungi mkono, na siungi mkono kwa sababu naamini kwamba kama tungeweza kuwa fair enough, kuweza kuwa keen enough, bado tungeweza kutengeneza mazingira ya kuweza kupunguza muda ligi kuisha. Kwa nini ligi ishe mwezi wa 7? Sawa? Kwa nini mwezi wa 7? Ukiangalia wenzetu kama England, si Spain, ukienda si Italy, wana timu 20. Timu 20 maana yake unazungumzia mechi 38. Sisi tuna timu 16, mechi 30 kwa msimu. Lakini bado wana, kama Uingereza wana Carabao, sijui wana FA Cup, sijui wana Super League, wana Conference, wana UEFA, wana michuano mingi, lakini still wanaweza kumanage mpaka ukiangalia air, yani mwishoni mwezi wa 5 ligi inakuwa imekwisha. Kwa hiyo kama ligi ikisha mwezi wa 5 mwishoni au mwezi wa 6 mwanzoni, maana yake unakuwa una almost miezi miwili na nusu. Ashufu ligi ingekuwa imesha tarehe 30 mwezi wa 5, maana yake tungepata mwezi wa 6 wote, wa 7 wote. Kwa hiyo ukisema mwezi wa 8 unaanza, panakuwa pana muda. Na wakati huo unakuta kwamba ligi inachelewa kumalizika, hapa katikati kuna timu zimekula sana shushu. Unaona, unakuta timu inakaa wakati mwingine siku 10 haichezi. Unaona, wakati mwingine inakaa siku 5 hakuna mchezo. Yaani kuna mapumziko ambayo yanakuwa wakati mwingine sio ya lazima. Timu zikienda kwenye klabu bingwa inataka ipewe wiki nzima ipumzike. Sasa mpira wa wapi? Kwa hiyo nafikiri kuna sehemu tupabane kwanza, tufanye kwamba watu wawajibike, timu ziwajibike, ligi ishe mapema. Kuongeza wachezaji kuwa 40 haiwezi kuwa na tija, kwa sababu mwisho wa siku mwalimu atachagua first 11 ile ile tu. Kila mwalimu anataka na kikosi ambacho kinashinda. Kwa hiyo kama ukimpa cha jimia, atakachokifanya atachagua 11 au 20 wa kwanza nao. Kwa hiyo inakuwa ni mzigo tu kwa timu. Cha kufanya ni kuhakikisha kwamba wanaweza kusimamia ratiba wanayoitoa na kuibalance imalizike ligi kwa wakati. Tupunguze hizi excuse ambazo zinakuwa zina namna. Lakini kitu kingine, michuano kama ya Mapinduzi inafahamika ipo. Muungano sisi inafahamika ipo. Kabingwa inafahamika ipo. Shirikisho ipo, FA ipo. Chukua ile yote ingize kwenye ratiba. Kwa hiyo unapokuwa unapanga unajua hapa kuna kalenda ya FIFA, si kuna mambo ya kafu, si kuna vitu gani, vyote tunakuwa tunavijua, ukiviingiza pale haitakusumbua. Of course inaweza kutokea some changes, lakini zinakuwa ni ndogo sana. Sio kama ligi yetu sisi hapa nyumbani.
Nimeona jana wamezindua mfumo wa kidigitali uendeshaji wa ligi, bodi ya ligi. Pengine inaweza kusaidia.
Hamna. Mfumo ni nini? Mfumo ni watu. Ni kama leo zungumzie VAR, ni watu wale wale. Yaani mwisho siku mfumo wenyewe utafanya kazi yake, lakini willing ipo kwa binadamu. The decision making anafanya binadamu ndio ambaye anaweza kudecide.
Kwa mwisho wa siku, yani mimi sioni cha msingi tu kabla tujakwenda kwa mifumo, kwenye kuongeza namba, ni lazima ifike hatua tukubali kufanyia kazi mapungufu tulionayo hasa kwenye management. Ndio jambo la msingi hilo tu. Tukubali, lakini sio kuanza kushifti ionekane kwamba wao wako smart lakini makosa yako sehemu nyingine. Kwa hiyo unaanza kutafuta sababu nyingine za kuweza kufanya clarification ya makosa, sio sahihi. Kuna sehemu tunakosea kama waendeshaji wa mpira, kama bodi ya ligi, kuna sehemu wako smart kwenye kusimamia yale ambayo yamekubalika. Ni kitu cha msingi sana, tuache mpira utembee kama ulivyo. Lakini ligi unakuta kuna kipindi hapo ligi inakaa mpaka wiki mbili. Sasa shangaa wiki mbili za nini hizi? Mpaka watu walikuwa wamejipata kwenye piki tena wanapotea tena. Sasa inakuwa sio sawa.
Imepangwa mwezi ujao, mwezi wa 8 tu hapo Ngao ya Jamii itachezwa. Namaanisha Young Africans Simba Sports Club ndio watahusika hapo. Tunaweza tukapata ladha tofauti kutokana na maandalizi au tunaweza kupata ladha ya msimu huu ulioisha kutokana na labda pengine vikosi kutojiandaa vya kutosha.
Ni ngumu kupata kitu kipya, ngumu sana. Mimi nataka kukuambia saizi hapa. Tunazungumza hapa leo tarehe ngapi? Tarehe 10. Amna hapa timu ingie kambini tarehe 20. Ndio imewahi tarehe 20. Toka tarehe 20 mpaka tarehe 12 ni siku ngapi? Siku 22. Ukifika pale uanze training, uanze kutafuta utimamu, uanze kuweza kutoa ile fatiki na nini, waje wachezaji wageni, watafute vibali vikamilike mpaka aje kucheza. Maana umtangaze labda tarehe 20 ngapi? Mpaka aanze kucheza, anaanza kuingia mazoezini tarehe 2 mwezi wa 8. Tarehe 2 mwezi wa 8, tarehe 12 kuna mechi. Unapata kitu gani? Ni ngumu, ni ngumu.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Karibu sana.
Hivyo ndivyo ambavyo leo tumemaliza na tumezungumza vingi sana. Tuwekee comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu kupata update nyingi zaidi pale ambapo tunakuwa tunazileta hapo, unakuwa wa kwanza kabisa. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Tuko Buguruni Rozana pale, tupo Mtoni kwa Azizi Ali, karibu kabisa na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani pale kwenye kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni fika pale Kibada shule, mkabala na shule ya msingi Kibada. Pia tuko Mikwambe Maliasili Kigamboni na Tua Ngoma pale kwa Sako. Tunatoa huduma mbalimbali kwa wanawake, kwa wanaume, kwa watoto na wakubwa, yani nikimaanisha kwa marika yote. Huduma za kunyoa mitindo yote ya nywele, wale ambao wanazingatia mionekano ya ngozi zao kama kufanya scrub, tuna scrub za aina zote, facial, pedicure, manicure. Lakini pia katika saluni zetu za kike, wale wadada wanaopenda kupendeza kwa mitindo mbalimbali ya nywele, mitindo training na mitindo ya kiasili, kupaka makeup, kubodry, wale ambao wanapenda mionekano yao kwenye kucha, pia wanabandika kope na wanapamba maharusi pia. Tembelea Instagram page yetu jionee vitu vingi sana kupitia @official_jrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu anatoka pale akiwa amependeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.